ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا ربكم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sina budi kuwahusia bila kuisahau nafsi yangu kumcha Allah. Hakika taqwa ni darbi ya wema waliotangulia. Ndugu zangu, nidaa min Allah ta'ala المفعم بالربوبية والشرف للعباد. قال الله عز وجل في سورة الزمر: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kila da'iya ila Allah, waambie waja wangu, watambulishe waja wangu. Allah ametaja, amefanya idhafa, ibadi, waja wangu, na hii tufidu tashrif, ni idhafa tashrif, ni sharaf kwa mja huyu ambaye amesogezwa Allah pindi ambapo anajinadi. Baada yake inakuja nini? Allah subhanahu wa ta'ala anataja hawa ambao wanawaita, wanamwambia Mtume Muhammad, waambie ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waliochupa mipaka, wameogelea na kuzama katika bahari ya maasi. Mwenyezi Mungu anawaambia ibadi, waja wangu. Hadha min si'ati rahmatihi subhanahu wa ta'ala. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, Mwenyezi Mungu hapa taukid fawqaha taukid, ta'kidun ala at-ta'kid tufidu al-jazm. Inna ta'kid, yaghfiru dhunuba jami'a ta'kid, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim. Anamalizia kwa kusisitiza na kutaja wasfa wake kwamba yeye ni mwingi wa msamaha. Kisha anawapa tambihi ya pili, anawaambia wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah min qabli an ya'tiyakum al'adhabu thumma la tunsarun, wahini, rudini kwa Mola wenu mapema kabla adhabu haijawafikia, kisha hamtanusuriwa. Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Naam, hadhihi alaya ala alumum, lakini pia inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah anasamehe madhambi yote, kabiraha wa saghiraha, illa shirk, isipokuwa shirk. Lakini Mwenyezi Mungu pia anasamehe shirk bishart, usiwe umeondoka duniani isipokuwa umeleta tauba. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, adhabu isiwafikie. Na katika rahma ya Mwenyezi Mungu na aya kwenye suratu Tauba ambayo imebeba sababu mbili. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim Wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, hakuwa Allah wenye kuwashushia adhabu hali ya kuwa wapo katika hali mbili. Hali ya kwanza, na wewe Mtume Muhammad, baina adhhurihim, na wewe upo nao. Allah hawezi kushusha adhabu madama Mtume Muhammad yupo. Lakini sisi hatukumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini macho ya moyo yalimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya pili, wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, na hakuwa Allah mwenye kuwaadhibu hali ya kuwa wenye kuleta istighfar. Hii ndiyo anwani ya khutba yangu, al-istighfar, kumtaka Allah msamaha. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye surat Ali Imran, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayz والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Kimbilieni kwa haraka, njoeni ila maghfiratin min rabbikum, kutaka msamaha kwa Mola wenu kwa kuleta taa ya Mwenyezi Mungu, amri ya Mwenyezi Mungu, na kukaa mbali na mapito ambavyo Allah ameyakataza. Maghfira kwa Mola wenu. Kisha Allah anakuvuta, anakuambia na pepo upana wake sio urefu, upana wake ni sawa na urefu wa mbingu na ardhi. Ikiwa hii ndio upana wake, kama anavyosema Imamu Sa'di kwenye tafsiri yake, anasema vipi urefu wake? Pepo ya Mola wako iliyojaa naim, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala bali ahad, pepo ambayo Mwenyezi Mungu amewaandalia muttaqin. Kisha Allah anataja wasfa ya wacha Mungu hawa ambao watakaa humo kwenye pepo. Wasfa yao ni nini? Ametaja sifa kemkem, sifa tofauti. Alladhina yunfiqun, wale ambao wanatoa mali yao kwenye dhiki anatoa, kwenye faraja ana mali ya kutosha, biashara yake inaenda, anatoa, hana istithna, katika kila hali anatoa. Huu ni mtu wa peponi. Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra walkadhimina alghaidh, na wale wenye kuzishikilia hasira zao. Wana wameudhiwa, wametendwa na wana haki ya kufanya intiqam, lakini wanaishikilia nafsi yao. Walafina anin nas, wenye kuwasamehe watu. Watu wanakukosea duniani, hakuna raha, peponi ndo kuna raha. Unaweza ukasema huyu rafiki yangu ndiyo sababu ya matatizo. Akiondoka rafiki yako atakuja mwanao atakuudhi, akiondoka mwanao atakuja mzazi wako atakuudhi. Duniani hakuna starehe ya kudumu, peponi ndio hakuna kuudhiana. Lakini wenye kusamehe watu, walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahishatan. Allahu akbar! Watu wa peponi wanafanya madhambi, wale ambao wanatenda dhambi, Allah anataja wasfa ya watu wa peponi kuwa wenye ambao wakitenda dhambi hufanya nini? Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah, wanamkumbuka Mwenyezi Mungu hapo kwa papo, fastaghfaru lidhunubihim, na wanamuomba Mwenyezi Mungu msamaha na istighfar. Walam yusirru, sharti ya pili ya kukubaliwa kwa tauba, istighfar ma'a nadam wa adam al'ukuf ala dhanb, kuleta istighfar, kujua nadama kwenye moyo wake na anaacha kile kitendo hapo kwa papo. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, malipo yao ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannat tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Malipo yao ni pepo, mito yenye kupita katika majumba yao, mabustani.
Jamiu alwani ni'ma yatanaamuna biha wa min ajalliha wa a'dhamiha ru'yat Allah subhanahu wa ta'ala. Neema zote watapambwa nayo, lakini neema iliyokuwa ya juu kabisa, la yudahia ni'matan ukhra, kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa peponi. Allah tujalie tuwe miongoni mwao. Watu wa peponi wanafanya dhambi, naam, lakini wanaleta istighfar. Na hii ndiyo wasfa ametaja tena Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye suratu Dhariyat, anasema innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Sifa ya watu wa peponi ambao wataingia peponi, Allah anasema walikuwa watu wema, lakini miongoni mwa sifa zao duniani walikuwa ni wenye kulala kwa masaa machache usiku, muda wote usiku ni wenye kufanya ibada, qalilan min al-layli ma yahja'un. Lakini Allah ametaja sampuli ya pili, na usiku wa manane kabla alfajiri haijapambazuka, wa bil ashari hum yastaghfirun, na nyakati hizo wanamuomba Allah msamaha. Na hapa wanasema wanazuoni kwamba ibada iliyokuwa bora kushinda hata sala, kushinda hata kusoma Qur'an katika nyakati ya usiku wa manane kabla kupambazuka kwa alfajiri ni kuleta istighfar. Ibn Umar radhiyallahu anhuma alikuwa pindi ambapo kishamaliza wirdi yake ya Qur'an, akamaliza sala yake ya tahajjud au qiyamul layl, anafunga msahafu na kuanza kuleta istighfar. Kwa nini istighfar katika kipindi hicho? Kwa sababu moyo wakati huo watu wamelala, utulivu, moyo baida an inshighal an umuri dunya, moyo uko mbali na mihangaiko ya dunia. Ikitoka istighfar imetoka katika moyo mukhlis lillah, ambaye imemkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya istighfar kuna faida kemkem. Pia Allah anataja kwenye suratu Ali Imran alipotaja mapambo ya dunia, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, mapambo ya dunia ni kina mama, wana mama, na mapambo ya dunia kwa kina mama ni kina baba, kila alhalataini jaiz. Na mapenzi ya mali, dhahabu na fidda, na kila asnaf ya zina ya dunia Mwenyezi Mungu ameitaja. Mwishoni Allah anasema qul aunabbiukum bikhairin min dhalikum lilladhina ittaqaw 'inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibad. Nikuambie, nikutanabahishe, kheri kuliko hizi zote mapambo ya dunia ni pepo ya Mola wako. Kisha akataja wasfa ya watu wa peponi akasema khalidina fiha wa khalidina fiha jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibad alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqin wal-mustaghfirina bil ashar. Kataja wasfa yao wenye subra katika taa ya Mola wao. Kuamka alfajiri ni ngumu, lakini ana subra. Kuacha mapambo ya dunia, maasi, inataka subra. Anatoa fi sabilillah, mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na pia mwenye kuleta istighfar wakati wa sahar. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan la yanfad, afdal ma yanbaghi an yuhmad, wa sallallahu wa sallama ala afdalil mustafin Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man ta'abbad. Amma ba'd.
Ndugu zangu katika imani, aya za Mola wenu zimesomwa na mmeyasikia, na hujja ya Mola wenu juu yenu imesimama. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma. Huasiwa, watu hufanya madhambi kila kukicha, usiku na mchana. Tena watu wana juhudi kubwa ya kufanya maasi, kila siku wanakuja na jambo jipya la maasi. Lakini yote haya Mwenyezi Mungu anasamehe kwa kusema astaghfirullah alazim wa atubu ilayh, astaghfirullah alazim wa atubu ilayh. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma. Moja ya masiku wale mateka wa vita walikuwa mwanamama, kila akimwona mtoto anapita mbele yake anamshika, alsaqathu bibatniha faardha'athu, anamchukua anamgandisha tumboni na kumfunika na kumnyonyesha, hali ya kuwa yupo katika hali ya vita, wamekamatwa vitani. Mtume akawaita masahaba akasema, mnamwona huyu mwanamama, je, mnadhani anaweza akamtupa mwanaye katika shimo la moto? Masahaba kwa ile taswira ya huruma wakasema haiwezekani. Mtume anawaambia, Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyekuumba akakuruzuku, uko tumboni kwa mama yako, hujui unakula nini, lakini yeye anakuruzuku, mwingi wa rehema kushinda huyu mama. Allahu Akbar. Ndugu zangu, katika vitu ambavyo au njia dabu salihina wal anbiya qablakum, njia ya manabii ilikuwa wakiwaita watu wao katika njia ya kuleta istighfar. Nabiyullah Nuh alayhi salam anawaambia watu wake, amewaletea wahi haki kutoka kwa Mola wao, lakini walikuwa kila wakimwona Nabiyullah Nuh wanafanya hivi, wanaingiza vidole vyao masikioni. Wakimwona Nabiyullah Nuh anakuja wanajifunika ili asiwaone, hawataki wahi, hawataki ujumbe. Mwishoni anawaita anawaambia, maasi yote mlioyafanya yote haya hufutwa na istighfar na tauba. Mtume anasema wa anna tauba tatajubu ma qablaha, tauba hufuta madhambi yote. Akasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. Nabiullah Nuh anaambia njoeni, istaghfiru, faqultu astaghfiru rabbakum, takeni Mola wenu msamaha, innahu kana ghaffara, Mola wenu ni mwingi wa msamaha. Si hivyo tu, katika kumwomba Allah msamaha na istighfar kuna faida na fadla nyingi. Moja katika fadla, yursili samaa alaykum midrara, huwatumia mvua tena kwa wingi, ghaith, rahma kwa wanadamu ambaye ni mvua. Asili ya uumbaji wa viumbe vyote ni maji. Abu Hurairah radhiyallahu anhu anamuuliza Nabiyullah Muhammad sallallahu alayhi wasallam, uumbaji umeanza vipi? Anasema kila kitu kimeanza uumbaji wake na maji. Waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy afala ta'qilun, au kama thabat. Katika maji kuna uhai, na Mwenyezi Mungu mtume wake anawaambia katika istighfar kuna fadla nyingi, yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Anawajalia kutokana na istighfar yenu kwa Mola wenu watoto kwa wingi, baraka katika watoto wenu, baraka katika mali yenu. Kisha waj'al lakum jannatin, hapa duniani anawajalia mabustani ya kila aina. Wayaj'al lakum anhara, na anawajalia mito kwa sababu tu ya istighfar. Nabiullah Nuh anawaita watu wake, na hii ni fadla ya istighfar, katika faida ya istighfar. Hivyo hivyo Nabiullah Hud, ukisoma surat Hud hivyo hivyo, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Nabiullah Saleh hivyo hivyo. Adam alayhi salam alipofanya dhambi, fatalaqa Adamu min rabbih kalimat Fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim. Allah amemwambia toka peponi kwa dhambi aliyoifanya, lakini alisema maneno ambayo kwenye sura Al-A'raf ina tafsiri, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na hii ndiyo sayyidul istighfar, na hii ndio dabu ya wema waliotangulia, huenda adhabu ya Mola wenu ikawashukia. Tumuombe Allah msamaha na istighfar. Ndugu zangu katika sunna, ahadithi iliyothibiti kwenye Sahihu al-Bukhari, Mtume anasema sayyidul istighfar, baba wa istighfar yote ni kusema Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Istighfar iliyojaa tauhid, unaidhalisha kwa Mwenyezi Mungu na unakiri kuwa umefanya dhambi, Mwenyezi Mungu akusamehe. Na Mtume mwishoni anasema yoyote atakayesema haya maneno mchana kabla usiku haujafika akafariki ndani ya mchana wake, au akasema usiku kabla jua halijapambazuka akafariki, ni haki kwa Mwenyezi Mungu kumuingiza peponi. Allah tujalie tuwe miongoni mwa watu wa peponi. Hii ndiyo alama ya istighfar na sayyidul istighfar. Kwa kumalizia, Yunus ibn Matta, aina ya istighfar, dua ya istighfar, amemezwa na samaki, yupo ndani ya giza juu ya giza kwa dhambi aliyolifanya. Anasema nini? Anasema wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Istighfar iliyojaa tauhid, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, na mimi nimeidhulumu nafsi yangu. Hapo hapo Allah anasema fastajabna lahu wal fa tufidu at-ta'qib, ni katika hurufu al-atf. Hapo kwa papo tukampa jawabu lake, na kama kisa kinavyoendelea. Pia miongoni mwa vitu ambavyo husamehe au hufuta madhambi ni sala tano, na baina ya Jum'a mpaka Jum'a, na baina ya Ramadhan mpaka Ramadhan, lakini kwa sharti moja, idha ijtunibatil kabair, madhambi madogo madogo hufutwa, lakini dhambi kubwa lazima ulete istighfar, tauba na ujute kwa nini umefanya. Allah tusamee madhambi zetu. Allahumma ij'al hadha al-jam'a jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan muayyadan ma'suma la tad'a fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Aslih dhata bainina وألف بين قلوبنا واجعلنا ذخرة للإسلام والمسلمين. اللهم احفظ إخواننا المستضعفين في كل مكان، احفظ إخواننا المستضعفين في غزة وفي اليمن وفي سوريا وفي كل وسائر أمصار المسلمين والمؤمنين. اللهم كن معهم، اللهم كن معهم. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم غزر أمطارنا ورخص أسعارنا ووفق حكامنا لما تحبه وترضى. اللهم صل على محمد في الأولين، صل على محمد في الآخرين، صل عليه وعلى أهل الأطهار وصحابة الأخيار، صل عليه وعلى المهاجرين والأنصار، صل عليه ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، واسقنا من يده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.